40 minutes. Anyway, assalamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam Sheikh.
Jina nani?
Jina naitwa Ali Mangale Mkambe.
Naam. Ali.
Yeah.
Naam. Waishi wapi vile?
Mimi naishi Samburu, sehemu naitwa Malomani huko ndani.
Na mbali sana.
Mbali sana.
Samburu huko.
Yeah.
Naam, inshallah. Umekuja umepata namba zangu kwa marafiki zako.
Nimepata namba zako kwa rafiki ndugu yangu akiwa Likoni ambaye ni ndugu yangu.
Sauti kidogo. Naam. Naam.
Ndio akanipea namba zako na ndio nikaweza kufika huku.
Naam. Naam, ilikuwa shida gani?
Shida yangu ilikuwa ni shida ya mkojo.
Naam.
Shida yangu nilianza kuwa na shida ya kuzibwa mkojo na kusikia kibofu kinaniuma, na hapo katikati nikaanza kukojoa damu.
Naam. Naam.
Mwanzo wa mikojo ni damu, alafu ndio mikojo sana, na kuumwa na sehemu hizi za kibofu sana, na mikojo kuwa ninakojoa, lakini mikojo haitoki vizuri, inatoka kidogo kidogo.
Sana. Naam. Naam. Kwa miaka mingapi shida hiyo?
Hiyo shida ina miaka kama miwili hivi.
Na hospitali mkishaje?
Hospitali nishakwenda Kinango nikafanyiwa scanning.
Naam.
Nikarudi huko nikapewa barua kwamba niende nikapime damu.
Naam.
Nikaja Mariakani nikapima damu, ikawa imefikia kiwango cha kwamba niende kwa operation.
Uende kwa operation.
Ndio.
Naam. Haswa amekwambia shida ni nini?
Shida waliniambia kwamba kuna uvimbe wa njia ya mikojo, ndio kuna uvimbe pale njia ya mkojo iko katikati, kando na kando ndio kumefura, baadaye ndio kunarudia pamoja, inakuwa inaziba mikojo kutoka.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Umepewa madawa kwa wingi nafahamu.
Nilipewa madawa, hata mengine niliandikiwa, nikaenda nikanunua makemist.
Naam.
Nikatumia hizo dawa, nasikia nafuu, lakini alafu inarudi inakuwa hivyo hivyo, nasikia hali inakuwa kama mwanzo, mikojo huwa haiishi na haiishi, nakojoa kidogo alafu ndio niende nikojoe tena, kwa sababu nasikia kibofu kimejaa mikojo na mikojo inatoka kidogo.
Hali inakuwa kama mwanzo. Haishi vipi? Naam. Aha.
Yeah.
Na unasema unaumwa vile vile.
Na naumwa vile vile sana, hata dakika hii kwanza leo ndio nimesikia kuumwa zaidi.
Hata dakika hii leo unaumwa zaidi.
Yeah.
Sehemu gani haswa?
Sehemu hii ya kibofu hii ndio inaniuma zaidi.
Kwenye kibofu cha mkojo. Naam. Na chini ya kwenye kitovu kwa chini hapo.
Ndio inaniuma zaidi. Kwenye kitovu kwa chini ndio kunaniuma zaidi.
Naam.
Na kusikia mikojo, na mikojo huwa si mingi, nasikia mingi kwa kipofu, kwa kitovu, lakini mikojo alafu inatoka kidogo kidogo.
Naam. Sana. Na unasema sehemu ya mgongo pia unaumwa?
Pia sehemu ya mgongo, kiuno nasikia kinaniuma wakati mwingine, nasikia kuchoka hasa.
Naam.
Na upande huo wa bavu hizi chini ndio pia naumwa.
Naam. Sana.
Yeah.
Naam. Ripoti niliyoisoma wamesema kuna ishara ya kensa katika kibofu cha mkojo kwa chini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri umeiona.
Na hiyo barua ndio nilitoa Mariakani, niliambiwa Kinango niende nipime, na hiyo barua ndio nimekuletea ukaiona vile imeandikwa, na scanning ni zile nilifanyiwa scanning Kinango, na ni kama zile ulivyoziona.
Naam. Naam. Okay.
Ndio.
Basi usema muda gani shida hiyo?
Muda wa miaka miwili.
Na sasa hivi umeenda kukojoa imekushaje?
Sasa kukojoa nasikia nakojoa mikojo huwa wakati mwingine nasikia nakojoa yoyote, lakini saa hii nimeenda kukojoa lakini sijakojoa yote kabisa, nimekojoa tu lakini si yote.
Okay, inazuilika kama unavyosema.
Inazuilika.
Okay, na maumivu dakika hiyo unasema unayo.
Maumivu niko nayo saa hii.
Okay, basi inshallah umefika katika tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna sahaba yetu Anas bin Malik amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema ikiwa kuna maradhi yoyote ukipawa dawa yake na ukifanywa hijama kuumika, hijama kuumika yatibu haraka kuliko dawa yoyote.
Inshallah. Yeah. Inshallah. Inshallah.
Huna haja kufanya operation. Na operation yao wanasema ni pesa ngapi?
Nimeenda kwa operation, nilienda kwa daktari kumuuliza habari ya operation.
Naam.
Operation yenyewe akaniambia ikiwa ni yeye mwenyewe atanifanyia operation ni 100,000 shilingi 31,000.
Naam. Naam.
Na
131,000.
131,000.
131,000, karibu 150,000 yani.
Ikiwa atanituma Msambweni niende na 87.
Naam. Aha.
Hata kwako yeye ni mtu mwingine atafanya kwa shilingi 87,000. Na hapo ndio nikashindwa, manake sina pesa.
Subhanallah. Sana sana. Okay. Kwa hivyo umekuja kwa tiba hii kwa sababu huna pesa ama una imani nayo kwamba itakutibu? Ama umepewa reference kwamba nimemtibu mtu na shida kama yako?
Nimekuja kwa sababu nilisikia, kwanza nilikuwa na hamu kwenda kufanyiwa operation.
Aha.
Nilipopata hii habari nikakuja hapa kwa raha zangu, kwa sababu Kuna mwenzangu nilisikia kwamba alikuja hapa na akapona kabisa mpaka yuko sawa mpaka dakika hii.
Kwa shida hiyo hiyo.
Kwa shida hiyo. So nimekuja hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amenileta hapa, na mpaka dakika hii nasubiri kwamba nitafanyiwa mambo ambayo inatoka kwa Mtume.
Inshallah.
Na
Allah atakuwezesha inshallah.
Inshallah.
Hii ndio tiba umefikiria na hakuna tiba bora kuliko hii. Na inshallah atakutibu na maumivu itakuwa hakuna, lakini ndani ya siku 4 au 5 atakurejelea tena ni kusafisha tena.
Inshallah.
Inshallah hutaumwa sehemu ya mgongo kwa leo, utakujua uzuri, utajisikia raha na utalala uzuri, maumivu hakuna tena kwa masaa mawili tu inshallah.
Inshallah.
Hii ndio ajabu ya tiba hii. Shawatibu wengi na umesifiwa kwamba nimetibu, ndio maana ukaja mbio hapa. Na unaishi mbali sana.
Naishi mbali.
Mbali sana na Mombasa, lakini angalau Mwenyezi Mungu amekuleta mpaka hapa.
Yote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio umenipa uwezo wa kufika hapa.
Naam. Naam, basi inshallah.
Sikuwa ninakujua na hukuwa unanijua.
Naam.
Bali nimepata kutokea kwa mtu mwingine ambaye amenielekeza hapa, ambaye ameona vitu kama hivyo.
Naam.
Na mimi nikakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah basi nakuombea taufiki inshallah.
Inshallah.
Wacha tuanze tiba.
Inshallah.
Asante. Hivi sasa tuambie unavyojisikia.
Nishamaliza tiba.
Inua sauti bosi.
Nishamaliza tiba.
Naam.
Na nasikia hiyo hali nimekuja nayo si kama hiyo nimekuja.
Naam, mfano
nilikuwa ninaumwa na hapa chini ya kibofu hapa.
Naam.
Sasa nasikia vile nilivyotoka hapa na nikinuka nikizama, sisikii kuumwa, sisikii maumivu.
Hakuna tena maumivu?
Sisikii maumivu.
Kabisa.
Kabisa.
Na kuhusu habari ya kukojoa vipi?
Kukojoa sasa
Maana ilikuwa unasema mikojo haitoki. Yatoka kidogo kidogo.
Sasa mikojo inatoka.
Nusu ya tiba ukanambia watakwenda chooni. Sasa hata sijakumalizia. Ilikuwa vipi ulipokwenda kukojoa?
Nilikuwa nahisi kuumia tu kwa mbali na nikakojoa vizuri.
Mikojo yote imetoka?
Imetoka.
Na kabla hii tiba ilikuwaje?
Ilikuwa huwa nakojoa kidogo kidogo mikojo.
Na hivi na kumaliza tiba ilikuwaje wakati kwenda kukojoa?
Nimeenda kukojoa vizuri.
Yaani mikojo imetoka yote?
Imetoka yote.
Okay, na yale maumivu nyuma mgongo ulikuwa ukiumwa na chini ya kibofu cha mkojo?
Sisikii tena.
Naam?
Sisikii tena Kabisa.
kabisa. Subhanallah. Hii ndio tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maumivu nyuma mgongo, chini ya kitovu ile huku ukijishika katika hips zako?
Nasikia sisikii maumivu sana saa hii kwa sababu hivyo ninavyosikia chini ni kama zile chanjo tu.
Mambo ya chanjo ni kawaida kwa mbali. Mimi nazungumza maradhi, nifahamu vizuri.
Hiyo maradhi.
Mimi nakwambia yale maradhi uliokuja nayo.
Hiyo sisikii sasa, sasa sisikii sana.
Usikii sana yani wasikia unayo?
Bado kwa sababu kukojoa Ndio
Naam. issue ni kwamba mikojo yote yatoka haitoki?
Inatoka.
Inatoka. Sawa, kwa sababu clearance kabisa na kurusha mikojo mpaka mbali mpaka kesho nataka uniletee simu. Ulikuwa unataka sema nini wewe? Kwamba mwisho kabisa usikia kama uchungu kwa mbali. Takataka kutoa. Hiyo ni takataka. Nakupa wewe nafasi useme.
Sawa.
Kwa semaje?
Sawa, kwa sababu vile ulivyoniambia.
Naam.
Kwamba hiyo inaendelea kwa sababu umeumia kwa muda mrefu.
Naam.
Lazima uchungu na uhisi, lakini unaenda unaisha.
Kwani ulipokuwa ukikojoa siku zote si ulikuwa ukiumia?
Ndio, nilikuwa naumia.
Hapo kulipokojoa ilikuwaje?
Sikuumia hivyo.
Basi nilikuwa nataka kujua hayo.
Ndio.
Kwa hivyo miaka mingapi usumbuka?
Miaka miwili.
Miwili. Na hapa nakutibu kwa masaa mangapi?
Masaa mawili.
Masaa mawili.
Ndio.
Iko tofauti kubwa.
Kabisa.
Umeona tofauti?
Ndio.
Na madawa yote uliyokula yaliyokusaidia ama hii tiba bila dawa ipi iliyokusaidia?
Mimi naona msaada unatokea hapo kwa sababu nimetumia dawa muda mrefu na sijasikia vizuri.
Na hii tiba
naona itanisaidia.
Waona itakusaidia?
Naona.
Yaani haijakusaidia?
Inanisaidia tayari. Ishaanza kunisaidia.
Ishaanza? Ina maana bado hujawa sawa.
Niko sawa kwa sababu hiyo kilichobaki ni hiyo kusikia mkojo na unasema ni takataka zatoka hii.
Naam.
Yeah.
Naam. Lakini mikojo yote yatoka sasa.
Mikojo yatoka.
Na hilo ndio lengo.
Kabisa, ndio Niliacha nikuje huku.
Hiyo ndio bwana. Naam.
Hiyo ndio iliniacha nije huku.
Haya, naam.
Yeah.
Mtoto asemaje? Nataka kumvuta mtoto. Mtoto njoo nikusikie. Naam.
Na yote tunayofanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana njoo keti nikusikize wasemaje. Ulishuhudia hapa. Keti. Ulikuwa ukimtazama babako mwanzo mpaka mwisho. Haya, niambie matokeo yake.
Nimeona vile unaanza kutibu.
Inua sauti bosi.
Nimeona vile unatibu.
Naam.
Tumeshukuru sana kukuona pia.
Naam.
Tumwombea babangu yani apone, arudi mzima kabisa.
Naam.
Kama vile alivyokuwa mwanzo.
Naam.
Pia na wewe nakuombea uzidi kuwa daktari zaidi yani.
Naam.
Utibu wengine na wengine.
Amin inshallah. Amin.
Na mama asemaje? Nisikie sauti yako tu. Aketi hapo hapo bosi.
Hapa ndipo tata.
Aketi. Au ataka nivute mama?
Sawa pia hapa.
Usemaje? Naam? Ah, njoo mama nikusikize. Maana mama ndio anamchuza mzee wakati wote. Naam. Naam mamangu, anaambia matokeo ya mzee.
Mimi nami nimekuona daktari, matibabu yako si mabaya, kwa sababu mzee wangu ameteseka siku nyingi, lakini sasa yeye amepona kwa masaa 2.
Naam. Amepona kwa masaa mawili.
Masaa 2.
Ilikuwa nsema mikojo ilikuwa akikojoa.
Mikojo ilikuwa akikojoa haitoki, yani ya kojoa kidogo kidogo, lakini sasa hivi akojoa vizuri kabisa.
Naam. Na unketi pale mwala matunda, niliwapa dawa yote.
Hata matunda peke yake,
Nini na nini?
papau, ndizi na watermelon basi, hakuna.
Naam. Bas, hakuna kitu kingine. Na baada ya tiba ni mzima sasa.
Sasa hii hana neno kabisa.
Alikuwa akilalamika kuhusu maumivu nyuma ya mgongo, sio? Na chini ya kitovu pale alikuwa akiumwa. Na vipi sasa?
Sasa yuendelea vizuri, hasikii tena.
Asikii tena. Kwa hiyo masaa mawili. Umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Basi hii ndio tiba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaombea Mungu mubarikiwe, lakini siku ya 4, siku ya 5 mwataka muregee, nije namshughulikie tena mzee, nimsafishe.
Inshallah. Inshallah.
Sijamalizia kwa hakika, japo yona raha yasikia maumivu na kila keti siku moja kojoa inakuwa better. Okay, anakuwa bora zaidi.
Inshallah.
Japo sasa hivi anasikia mikojo imetoka, lakini lazima siku ya 4 ya 5 aregee kwangu nimshughulikie, bado tiba yake yataka tena nimsafishe tena. Nafikiri ustadhi umefahamu.
Naelewa, nashukuru.
Naam. Naam, inshallah hata mimi pia nashukuru. Kwa hivyo nendeni salama, tutakuja tena onana inshallah.
Asante. Inshallah.
Nafikiri itakuwa ni Jumamosi.
Inshallah.
Allah tuwezeshe. Asante.
Asante sana.